Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Saa 2 usiku majira ya Tanzania, Februari tarehe 21, msanii Gatuso Anyanga ameripoti kuibiwa vitu vyote, vitu vyote, hivyo ambao ndivyo status yake inasomeka. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa WhatsApp ameweza kurepost akaandika kwamba nimeibiwa vitu vyote, Mungu ni mkubwa. Hivyo ndivyo status yake alivyoweza kuiandika. Kwa hiyo taarifa zaidi kama Moz Public TV tumempigia na tukataka kujua taarifa, je, ni kweli ama ni utani? Kwa sababu pia Gatuso tumezoea ni mwigizaji na ni comedian, anaweza akaongea kitu chochote watu wakadhani serious, kumbe anafanya comedy. Lakini tumebahatika kuongea naye kupitia namba yake ya simu ya kawaida. Anyway, tulijaribu kupiga WhatsApp lakini WhatsApp mtandao umekuwa mbovu. Nikamvutia waya kwenye simu ya kawaida tukazungumza na akawa amekanusha, lakini pia mke wake ambaye sasa hivi anaishi naye anayefahamika kwa jina la Jalvi akakanusha kwamba ni kweli wameibiwa pindi ambapo walikuwa wameenda dispensary. Muda ambao walienda dispensary, waliporudi wakakuta mwizi akuta wezi wamewaibia sola mbili na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ndani kama betri na mashuka ambayo yalikuwa bado yamenunuliwa. Kwa taarifa zaidi Gatuso Anyanga anatupa maelezo hapo.
Braza, braza,
Naam.
ndo huyo hapa.
Eh, shemeji,
Halo.
vipi shemeji?
Oh.
Uko bien?
Mm.
Unalamuka?
Unaamka sawa.
Kwa hiyo ni kweli anachoongea Gatuso ni kweli mmeibiwa.
Anaweza wadanganisha.
Gatuso ni mzee wa comedy, unajua tu ashazoea kila kitu anachofanya comedy. Kwa hiyo asipokazia swala lake watu tunahisi ni utani.
Walichukua sola na betri na vimadrape tu.
Ndo alipitia vitu. Kwa hapo hakuna sola tena.
Mm. Mm-mm.
Ye, mwa bana. Mko nalala sana.
Mm. Ibyo kubaki na kulala sana.
Ni kweli.
Hata usingelala sana.
Ni kweli kabisa. Da, kwa hiyo hapo sasa mtafanyeje hapo?
Hakuna gesi.
Mpe simu sasa mume wako. Asante.
Mm.
Braza,
Eh, mwanangu, oh, ni kweli kumbe umeibia.
si mimi nakwambia hivi, kila ambaye naweza nikaambia hapa atafikiria ni utani, lakini ni kweli. Ya.
Mimi nilikuwa najua ni utani kabisa. Kwa hapo sola na betri ndo vitu vimeenda.
Yaani sola, betri,
Wewe ni saa ngapi watu?
yaani vitu vikubwa.
Uliamka saa ngapi ukakuta vimeibiwa? Umeamka saa ngapi ukakuta vimeibiwa? Yaani ilikuwa saa ngapi?
Yaani ilikuwa tu mida masaa saa 3 saa 2, maana tulikuwa tunaenda kufarmasi.
Nilikuwa naenda kumchukulia shemeji dawa.
Tulikuwa naenda naye kule, maana yeye tukienda nunua dawa, mtu endagi nunua dawa bila mtu kupimia, si ndio? Nikaendaga naye jana muda masaa moja moja hivi saa 2.
Kwa mliporudi mkakuta, kwani hapo mnapoishi hamna majirani?
Yaani hapa tunapokaa pale kwa braza pale, si unaelewa, muda ukifika usiku masaa 2 hivi kila mtu waga anapiga pigia mwake mule. Isitoshe hapa hivi ni kunjia, na tena braza alikuwa anaweka zake mziki mnene mule.
Kwa walichofanya walivunja mlango au walifanya?
Walivunja dirisha maana sola zilikuwa bado zilikuwa juu pale.
Okay.
Nilikuwa bado kuzitoa.
Ah,
Kavunja dirisha, kama aliingia mmoja akachukua na betri na hizo shuka yani nilizinunuaga juzi ile siku nilipitaga pale nikaenda sokoni kwa Barundi ile nikakuachaga pale nikakwambia nakuja.
ndio, yeah.
Eh.
Mm. Mm. Wezi. Ngoja na mimi nione kama sijaibiwa hapa.
Hmm.
Wezi. Ah, sola ipo eh.
Mhm.
Pole pole sana mzee.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.